Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa na masomo yetu. Leo biidhnillahi taala tutazungumzia tafsiri za ndoto za kabri, tafsiri za ndoto za kabri. Lakini ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Naam, ndugu zangu watazamaji, wanasema wanawachuoni mushahadatu rajulu alqabra fi manamihi, wanasema ukiliota kaburi usingizini mwako, tadullu ala irtikabi hadha rajulu, hiyo inajulisha ya kwamba wewe uliota utayaparamia aladidu minal maasi wadhunubi, utaparamia maasi na madhambi mengi sana. Utaparamia maasi na madhambi mengi sana. Kwa hivyo ukiota ndoto kama hiyo, ndugu yangu mtazamaji, ukiamka muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na maasi. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili, wanasema wanawachuoni, mushahadatu rajulu nafsuhu wa huwa yudfanu fil manami, ukiota unashuhudia, ukiota unashuhudia unazikwa, manake unaingizwa kabrini usingizini. Ukiota ndoto kama hiyo, wa huwa hayyun, hali ya kuwa upo hai, yani unazikwa hai, haujafa, unazikwa hai. Wanasema fatilka, basi hiyo isharatun, ni ishara ala annahu saufa yusjanu, ya kwamba utafungwa. Hiyo ni ishara ya kwamba utafungwa gerezani, utakamatwa aidha kwa kesi ya kweli au ya kusingiziwa, lakini utafungwa. Kwa hivyo ukiota ndoto kama hii, ukiota kwamba unajishuhudia watu wanakuzika hali ya kuwa uko hai, yani unazikwa hai, ukiamka muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na fitna hizo tulizozitaja. Naam, ndugu zangu watazamaji, ama ndoto ya tatu, wanasema wanawachuoni, idha raa annahu yuridu fil manami ziyanatu ihda makabiri ahbabihi almutawaffina, wanasema ukiota usingizini, ukiota kwamba unataka kulisafisha mmoja kati ya makabri ya vipenzi vyako, yani kuna mtu ambaye alikuwa kipenzi chako ameshakufa, sasa ukaota unaenda kusafisha lile kabri lake, wanasema fatilka, basi hiyo ndoto hiyo dalalatun, inajulisha ala annahu saufa yufqadu ihda ahbabihi qariba, ya kwamba utampoteza mmoja kati ya watu wako wa karibu. Maana yake aidha utafiwa na baba au mama au mke au mume au mtoto. Hiyo ni ndoto ya tatu, ndugu zangu watazamaji. Ama ndoto ya nne, wanasema wanawachuoni, wanasema wamaraa aljanaza, na ukiliota jeneza fisamai, kwamba lipo mbinguni, ukiliota jeneza lipo mbinguni, au tatiru fil hawa, au jeneza linaruka hewani, jeneza linaruka hewani. Wanasema fadhalika yadullu ala wafati rajuli, hiyo ni dalili inajulisha kwamba atakufa mtu, lahu sha'anun, mwenye hadhi, waqad yakunu zaiman, na huenda akawa ni kiongozi, au aliman, au anaweza kuwa ni mwana wa chuoni, anaweza kuwa ni mwana wa chuoni. Hiyo ni ndoto ya nne, ndugu zangu watazamaji. Ama ndoto ya tano, wanasema wanawachuoni, idha halima shakhsu, wanasema mtu akiota biannahu yudfanu, wanasema taban, wanasema waman raa annahu waqafa amama qabri. Naam, wanasema ndoto ya tano, ukiota umesimama mbele ya kabri, ukiota umesimama mbele ya kabri, Wanasema fadhalika yunabbiu biwuqui fitna, wanasema hiyo inakwambia kwamba utaingia katika fitna fi hayatihi, katika uhai wake mtu huyo, au kama ni wewe unayenitazama ndiye uliyeota, basi utaingia katika mitihani. Sawaun kanat fi dinihi au baitihi au usratihi, mitihani hiyo inaweza ikawa ni ya kidini, au inaweza ikawa ni ya nyumbani kwako, au inaweza ikawa ni ya familia yako. Utaingia katika mitihani mikubwa sana. Hiyo ni ndoto ya tano, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media. Ama ndoto ya sita wanasema mushahadatul qabru maftuhun, wanasema ukiota kaburi halijafukiwa, la, yani lipo wazi, maftuhun yani lipo wazi. Wanasema ukiliota kabri lipo wazi, fil hulmi, usingizini, fadhalika laisa bibisharatin khairi, wanasema hiyo sio bishara ya kheri, hiyo sio ndoto njema. Kwa nini? Wanasema haithu annahu yuhadhiru rai, kwa sababu ndoto hiyo inakupa tahadhari wewe uliyeota, min wuqui masaib, ya kwamba utaingia katika matatizo, katika misiba, katika mashaka. Mithilu, mfano unaweza ukaingia katika matatizo ya ufukara, au unaweza ukaingia katika matatizo ya kupoteza mali zako, au unaweza ukaingia katika matatizo ya kusimamishwa kazi au kushushwa cheo kazini kama ni mfanyakazi. Kwa hivyo ukiota kabri halijafukiwa, yani kabri lipo wazi, hiyo ni ndoto ya shari, unahitaji dua ndugu yangu mtazamaji. Ama ndoto ya saba wanasema wanawachuoni, ru'yatu ziyaratul qabri fil manami, wanasema ukiota umetembelea kabri usingizini, ukiota umetembelea kabri usingizini, wanasema tadullu, hiyo inajulisha ila anna hadha shakhsu, ya kwamba wewe uliyeota sayantafiu min ghairihi, utanufaika kupitia mtu mwingine. Yani kuna mtu atakuja atakunufaisha kwa jambo, wa huwa ala qayyid alhayati, hali ya kuwa wewe upo katika hali ngumu. Yani kama upo katika maisha ya dhiki, maisha ya tabu, maisha ya matatizo na misukosuko, ukaota kwamba umetembelea kabri, umezuru kabri, basi hiyo ni ndoto ya kheri kabisa, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atakutoa katika maisha magumu na atakuelekeza katika maisha yaliyokuwa mazuri kabisa, yenye manufaa, yenye kheri na yenye baraka. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya tafsiri za ndoto za kabri, na insha Allahu taala hii ni sehemu ya kwanza. Usikose kufuatilia sehemu ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea. Wallahu taala a'lamu, na Allah taala ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.